Naam, karibu tena mpenzi mtazamaji. Mabingwa watetezi wa ligi ya humu nchini ya SportPesa Gor Mahia walilazwa na Synapse, wenzangu wanaita Slaps, mabao 2-1 katika uga wa Nyayo katika mchuano ule wa ufunguzi wa dimba la barani. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa kwa wale ambao pengine walishindwa kutazama mchuano huo uliosakatwa katika uga wa Nyayo.
Enoch Agwanda, jezi namba 24, Enoch Agwanda scores for Gor Mahia, and this is goal number 121 for Coach Frank Nuttall.
Naam, mambo yalikuwa hivyo hivyo, kitumbua kiendelea kuingia mchanga kwa timu za Kenya manake Bandari, nisonge nyuma kidogo manake. Bandari timu ya nyumbani wawakilisha wa Pwani na ligi kuu ya humu nchini walilazwa na Lupopo mabao 2-0 katika mkondo wa kwanza wa michuano hii ya barani, mchuano ambao ulisakatwa ugenini. Hivyo basi Bandari watakuwa wenyeji wa Lupopo, Gor Mahia watakuwa wageni wa Hasani.
Tusikie ameniambia Snaps, Mlama ananiambia Knaps. Hawa ni watu wamesafiri sana, kwa hiyo watakuwa wanajua wanatuambia nini. Lakini wametuacha kwenye njia panda.
Mlama amesemaje? Mlama
Sasa Knaps. Tusikie nasema Snaps.
Ili nakwambia tualisoma kwa Kiswahili, usilisome Kimadagaskar.
Lakini hizo ni herufi tu ambapo jina lenyewe ni ndefu sana. Wameifupisha iwe vile.
Na namsikia sana anasema kwamba wawakilishi wa Pwani Bandari, wale wawakilishi wa Kenya wakati
Nilisema Kenya na Pwani, manake pia mashabiki wao wengi.
Hapana we.
Lakini sasa utasema Gor Mahia ni wakilishi wa Kenya
wafanya wawakilishi au
Na wapi?
Hamjanielewa nanyi.
na Kaloleni ama naam.
Hii timu ni ya wapi? Wajua kuna mdahalo ambao lazima, kuna mdahalo Mlama ambao lazima tutilie maanani hapa.
kwenye haya mashindano ya mashirikisho wanawakilisha Kenya.
Naam.
Ligi kuu ya humu nchini timu nyingi zinatoka wapi? Zimetoka Nairobi. Ona? Si kwamba Kisumu hakuna timu ama Machakos.
Labda wakati wa ligi, lakini wakati wanacheza mashindano ya kimataifa ni wawakilishi wa Kenya.
Ndio nasema hii ligi kuna siku hizi unajua kuna serikali za ugatuzi bwana. Lazima ni wa pwani, ni wa pwani. Na nashikilia ni sawa, sijakataa, lakini bado ni wakilishi wa pwani.
Lakini ukiangalia timu ni mseto, watu kutoka nchi zipi?
Amba ni wa pwani amba.
Hiki kipindi kwa hivyo Zilizala ni kipindi cha kaunti ya Mombasa, kaunti nambari 1. Lakini kweli lakini ustadhi, kama ulivyosema, wakumbuka Gor Mahia amecheza na hawa mwaka jana Naps.
Tasuka na mashati hapa. Naam.
Naam.
Angalau tulishinda hapa bao 1.
Ulikuwa ni mchuano wa kulipiza kisasi.
Kisasi.
Maana hivyo ndivyo kocha alivyosema.
Na kule tukafungwa 3-2, tukafuzu sheria bao la ugenini.
Naam.
Labda wenzangu watakuja yazungumza. Nakumbuka Ijumaa nikiwa hapa na Mkangai na Abula, niliwaeleza kwamba kufuzu kwa Gor Mahia na Bandari kutategemea sana matokeo ya mkondo wa kwanza.
Naam.
Bandari wajua, nilikuwa na matumaini sana tulipokuwa hapa na Twair, Oduor, Mbalanya, lakini ametufunga Mgala na kijana anaitwa Makambo dakika 90 na kwa ushindi wa bao 1, kwa nafuu kidogo, lakini bado matumaini hapo, mpira udunda.
Naam. Ingekuwa ni afueni. Mlama Toskin, tumeangalia matokeo ya ligi kuu 1-0, 1-1, 1, 2-1, na sasa tunaangalia matokeo tukienda kule nje ya mipaka ya Kenya. Mambo ni hivi, maanake ni matokeo ambayo si mageni.
Naam.
Timu za Kenya, wawakilishi wa Kenya huwa wanasuasua michuano hii ya barani. Je, ni ishara kwamba pengine ligi kuu ya humu nchini tuipigia debe, lakini timu zenyewe hazijawajibika kama vipi?
Nafikiri ni hiyo ni mojawapo sababu. Nafikiri kwamba viwango lazima tuambizane ukweli kwamba viwango bado havijafika pale mahali ambapo utasema kwamba tunaweza tukapata na upinzani mzito, mkubwa, mgumu hapa kwenye bara Afrika. Nafikiri kwamba viwango bado viko chini, lazima tuimarishe mchezo. Manake hawa Snaps walipokuja, ukiangalia mechi yao dhidi ya Gor Mahia, sio jambo lingine lolote, ni mambo madogo madogo, ufundi, ule uwezo wako wa kupata mpira, ule mguso wako wa kwanza, utatizama, umeshatizama kabla mpira ukufikie, Utaupeleka wapi unapokufikia, utatumia touch moja ama touch mbili, mambo madogo madogo. Kwa hivyo nafikiri kwamba viwango bado viko chini na ndio ni jambo ambalo linatusumbua sana hata kwenye timu ya taifa. Nafikiri kwamba ikiwa tutatilia mkazo na tujenge, tuendelee kunoa vizuri hapa chini, miaka ijayo nafikiri kwamba itakuwa ni mashindano rahisi sana kwetu.
Mulama, tukisalia naye, wanasema kwamba kuna hili wazo kwamba kidogo huenda timu za humu nchini zinafanya vibaya kwa sababu ule mfumo, wakati wenzetu ligi zao pengine ziko katikati, sisi tumetoka likizo, jamaa ametoka Valentine, alafu wapatia mchuano wa barani kidogo, jamaa wanakutu. Sijui kama wazo hilo la
Huenda pia ikawa inachangia, manake wanakuambia Bandari walipocheza pale, wanakuambia kuna mchezaji mmoja ambaye aliingia kipindi cha pili na akawatatiza sana, na mchezaji mwenyewe alikuwa ametoka kwenye mashindano ya CHAN.
Naam.
Ushaona, kwa hivyo ule ushindani bado uko ndani yake. Wengi wetu unapata kwamba manake kwa sababu ya mfumo unavyosema, tunapumzika wakati ambapo wengine wanazidi kujinoa, basi unapata ile match fitness na ile concentration, ule umakini uko ndani yao. Unajua unavyozidi kucheza basi ule umakini unazidi kuingia ndani yako, na nafikiri kwamba wapinzani wetu wanatushindia pale.
Naam.
Pengine ikiwa mfumo utabadilika huenda pia ikatusaidia kidogo, lakini jambo kubwa kwangu ule ufundi tunavyokuza wachezaji kutoka chini pia lazima tubadilishe kabisa.
Toski.
Nafikiria sitaongeza mengi kwa heshima ya Simon Mulama, kwani kacheza kule Malawi, ulipocheza na Bata Bullets kule ukiwa Mathare, ukacheza kule Misri, mataifa kadha wa kadha. Lakini jambo moja ambayo nimekuwa nikikosoa FKF pamoja na Kenya Premier League ni kuwa baada ya msimu kukamilika, hatujawahi kuwa na ripoti ya kiufundi ya kueleza kama kwa mfano Gor Mahia wameshinda ligi kuu mara tatu mfululizo.
Naam. Naam, naam, naam.
Tungependa kujua sababu zipi zimewasaidia wakashinda na inakuwaje timu haina upinzani ama lazima waketi chini makocha wote waandike ile ripoti ya kiufundi.
Je, ligi haina upinzani ama naam, naam. Naam.
Mbali na hiyo, lazima pia klabu yenyewe iwe na ripoti yake ya kifundi kusema kuwa kama Gor Mahia sasa tunajua wamepoteza wachezaji
Naam.
Karibu 5 hivi.
kadhaa maarufu. Kwa hivyo waketi chini waseme kuwa ni vipi tunaweza kuzuia pengine makali ya timu zingine tunapoenda kucheza katika bara la Afrika.
Naam.
Lakini jambo ambalo tunashuhudia ni kuwa tunapomaliza ligi watu wanaenda Krismasi, watu wanaanza kupiga siasa namna nani atakuwa kiongozi wa klabu, nani atakuwa kiongozi wa nini.
Naam.
Tunasahau kutengeneza ile ripoti. Kwa hivyo sidhani hata tukibadilisha kalenda ya ligi mambo yote yatakamilika iwapo hatutaweza kuketi chini na kujiuliza vipi tunaweza tukazuia mambo kama haya kutokea.
Asante.
Wazo zuri sana hilo alilolisema Toskin, manake haya yanatokea. Kuna mambo mawili hapa yanajitokeza. La kwanza ni hilo kwamba tukiumaliza msimu nini kinafanyika baada ya hapo? Usimamizi wa hizi timu je, unawajibika? Ile kueleza msimu ulikuwaje, majeraha, usajili, tumewapoteza nani, tunaleta nani, ratiba ijayo kama tutawakilisha nchi tunatarajia mpinzani wetu, ligi ya kwao ni kama yetu, ile inakwenda Januari mpaka Novemba, Disemba, ama ni ya kwanza pale Agosti na kwenda mpaka Mei.
Naam.
Na je, hawa wakufunzi tulionao wanaojua vipi wapinzani? Ona kama Bandari, Twahir Mwidila alikuwa anatuambia ameangalia kanda za Lupopo, Felimu Lumbo ukiangalia kina Kimani, kina Ubungu wakisema kwamba wamecheza na timu hii wanaijua walipokuwa Sofapaka, lakini wakati ule na wakati huu ni mambo tofauti.
Mambo ni tofauti.
Vikosi vimebadilika, wakufunzi wamebadilika, wachezaji wamebadilika. Uliona pia maandalizi na timu yenye uwezo na ufadhili kama huo, hadi siku ya mwisho kusafiri kimekwenda kikosi cha kwanza kikaenda cha pili, unasikia matatizo ya usafiri, visa na mambo kama haya.
Naam.
Wajua, kabla hujasafiri Hasani, kisaikolojia unaathirika kusikia kwamba sisi tumesafiri Jumaa atakuja kesho, mwenzetu hatujui kama atakuja ama hatakuja, ni matatizo ya visa.
Naam. Lazima una Na akija hawezi ingia kambini, maanake wajua tena hali ya anga nini.
Ushapata? Kwa hiyo yale yanachangia sana. Na ndio maana labda hawa wanavyozungumza, labda shirikisho kama linawapata watu kama Toskin, nyadhifa hizi kama za technical director wa federation, ni watu wanaweza wakafanya vizuri kazi kama hizo.
Kampeni hiyo.
Amekwambia umpigie kampeni ama nini?
Naona kwa hakika amekuwepo kwenye mpira siku nyingi.
Anza mpigia debe mzee. Mapema.
Mbona umeanza mapema sana bro?
Mapema mzee. Mapema tumetoka kule.
Duru.
Lakini sio kuwa pengine kujisifu ama kusema nini.
Naam.
Haya mambo tumeona Mulama akacheza professional football kule nje, ameona vile watu wanafanya mambo yao.
No.
Lazima kuwe na mpangilio, lazima mutoe ile ripoti ya kiufundi. Kwa mfano Nairobi City Stars waliweza kubaki katika ligi siku ya mwisho wa msimu. KCB Kwa miaka 3 wamekuwa wakijaribu kupigania kubaki kwenye ligi, lakini muhula uliopita
Naam.
Walishuka.
waliambulia patupu. Sasa ni kwa nini lazima ukuwe na ile technical report ili uweze kujiuliza maswali mwafaka ili kuweza kuzuia mambo ambayo tunashuhudia kwa sasa?
Ni kwa nini ikawaje hivi? Nadhani pia kwa asilimia fulani KPL hawajawajibika, manake ni kana kwamba jamaa, hii ni ofisi yetu ya kibinafsi, hivyo basi jamaa sisi tuendesha shughuli zetu hivi.
Ndivyo.
Wanasahau kwamba Kenya nzima wanaangalia.
Na ndio maana nafikiri mwaka huu tutapata ushirikiano mzuri wa KPL na FKF, kwa sababu ndio KPL mshaongoza ligi hapa nyumbani, lakini zao product ya ligi hapa nyumbani ni kuwakilisha Kenya.
Manake Bila shaka naam.
Kwa hivyo washirikiane na FKF na vilabu ambavyo vitawakilisha Kenya, angalau kuvisaidia katika mambo kama, unakumbuka kuna wakati nafikiri ni Gor Mahia ama AFC Leopards ilikosa usafiri wa kwenda kule nje, ikabidi ikopeshwe fedha za hapa na pale.
Na kila wakati
Kwa hiyo KPL siwe tu ni kwenye ligi na mambo yanaishia pale, washirikiane na shirikisho,
Maanake kila wakati timu zenu zikishindwa kule nje, taswira ni ligi
tunaangalia je ile ligi.
Nchi, naam.
yenyewe ni hafifu.
Naam.
Bila shaka
Pengine mashabiki wetu kama wanatazama KTN mara kwa mara, tumekuwa tukiangazia habari kuwa baada ya msimu kukamilika kule Uingereza, makocha wote hukusanyika, wanaita elite coaches, ambapo wanaenda pale wanabadilishana mawazo.
Naam, naam, naam. Elite coaches, naam.
Hapa Kenya tuko na kikundi cha elite coaches ambapo kocha Robert Matano ni mwenyekiti,
Kina Matano Makobole.
ndiye mwenyekiti
lakini sasa hawajawezeshwa, hawajapewa nafasi ya kuketi pamoja wabadilishana mawazo. Mara ya mwisho niliposikia walikuwa katika ile party after season wakaenda pale
Naam. Ehe. Ilikuwa ni Roast kikao
Thika Road.
Kasarani Thika Road pale na ilikuwa ni wao wenyewe kujikusanya, wakasema kama pia sisi baada ya msimu
kile Thika Road pale.
Na nafikiri walikutana mara mbili.
kukamilika
Ya kwanza ilikuwa ni kumwendosi mgombea mmoja wa urais, na ya pili ilikuwa Thika
no.
Kwa karamu.
Road kwenye sherehe.
Apiga sherehe.
Kurudishia mwili shukrani. Lakini sasa ile kazi yao ya kiufundi hawakuweza kupata nafasi ya kujadiliana. Kwa hivyo kama KPL wanasikiza, lazima sasa wahakikishe kuwa kuna kamati maalum ya kushughulikia mambo ya
Naam, wanasikiza.
Lakini wakufunzi wenyewe lazima pia wawajibike.
kiufundi.
Msingoje KPL, manake tukiwa tuko wanne hivi tunajua wazi kwamba baada ya mwisho wa msimu lazima tufanye evaluation, tukaangalia makosa yalifanyika wapi, wachezaji wangapi tumewanoa wakaweza fika timu ya taifa na wakaonesha mchezo mzuri.
Naam.
La, tunaweza tukaamua tukakaa chini, tukakaa kikao, tukazungumza, tukabadilisha dhana kidogo, ushaona, ili kuimarisha mchezo. Sio lazima tungojee KPL, na si lazima tungojee serikali,
Shirikisho.
Msimu ujao.
hapana.
Naam, Hassani, Simon Mlama na Robin Toskin.
Is it just me or can you hear some noise?
Nick Mwendwa wajua alitoa usukani na majamaa ameenda fungati ile honeymoon.
Oh, yuko na Doris hapa?
Ni Doris Petra huyu.
Ala.
Nani mwingine?
Mrembo, mrembo sana hapo.
Doris Petra just married, FKF hii.
Just buried, eh? Lakini nyuma huku.
Lakini nyuma sasa wajua.